Hakikisha kwamba mawazo yako imekuwa transformed na ukweli wa Mungu. Wacha nikuambie, kuna lugha watu wanapenda kutumia.
Mm.
Kwa mfano unasema hey, hii tumbo yangu, hii magonjwa yangu, hii figo yangu inaniumanga, hii kichwa yangu huwa inaniuma.
Mm. Mm.
Wakati wowote unapersonalize magonjwa kuwa yako, unaifanya permanent.
Yes. Mm.
Anytime you personalize a problem, you make it permanent on your life.
Mm-hmm. Ndio.
Acha kuipersonalize, renew your mind.
Mm. Mm-hmm.
Ujue ya kwamba whatever you are going through, it is a journey, na kule mwisho ni kuzuri kuliko mahali ambapo upo leo.
Yes. Mm. Ndio.
Amini ya kwamba Mungu ana uwezo. Mind yako ikijua kwamba, unajua, a prepared mind, a prepared heart is a breeding ground for every miracle.
Mm. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo wakati mawazo yako imejiandaa tayari, imejua kwamba kesho naweza toka hapa, miracle, that is faith actually, that's having hope in God.
Mm. Mm-hmm.
That will create faith and will create a miracle ambayo itafanyika. Kwa hivyo tengeneza mawazo yako, uanze kuangalia what God is doing.
Kabisa.
Number 3, experience spiritual growth and maturity.
Mm. Mm-hmm.
Ningependa kusoma 2 Peter 3:18.
Second Peter 3:18.
2 Peter, yes, 2 Peter 3:18.
Spiritual growth.
Wacha niangalie 2 Peter 3 verse 18. Biblia inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu unaye yeye hata milele.
Mm. Mm. Mm.
Ya Kiingereza inasema, but grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
Yes.
Grow. In other words, kuna watu ambao the reason why they are stagnated, they have refused to grow.
To grow.
So whatever they have equals to where they are.
Hao ni wale wa saa zote uniombe. Saa zote uniombe.
Every day, hata homa, hata tumbo tu kidogo, kila kitu tu, ye haombangi, afanyangi nini, hata ndoto tu, anaota tu ndoto kidogo, hata ameota akienda kuanguka chini kwa mti, akaamuka usiku, anapiga simu ama anaandika message, nimeota nikiwa kwa mti naenda kuanguka.
Niombe.
Vitu vidogo.
Yes.
You have refused to grow.
To grow. Yeah.
You don't grow.
And growing is a choice.
Growing is a choice.
It is a choice.
You don't grow by looking, observing and following every person. Can I tell you something jealously?
Mm. Mm.
Not every person on social media or on YouTube or on videos is your mentor.
Mm. Mm. True.
Some of them you need to stop watching them.
Mm.
Because you become, whenever unawawatch, unakunywa roho ya wale watu ambao unawawatch. You become like them.
Mm.
There are people who are addicted to certain kind of people.
Yes. Mm.
Na hao baada ya kuwawatch hata wakienda kulala, those are the same thing ambazo wanaota.
Mm.
They are not growing.
Mm.
Na ndiposa ukiwaambia vitabu vika hapa soma, hawasomi. Afadhali afanye tu vitu zingine.
Mm.
Yani they are not growing. You need to grow. Kila kitu asukumwe. Kuomba asukumwe.
Sukumwa.
Kwenda kanisani asukumwe.
Ah.
Kuoga
Sukumwa. Hey.
hata kuoga wengine lazima asukumwe.
Jamani.
Kuosha nguo asukumwe.
Mm. Imagine.
Kila kitu lazima asukumwe.
Mm.
You need to grow. When you start growing, unakuwa ready, inamaanisha umejiandaa to come out of that place of stagnation.
Mm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba you are ready for the next level.
Yes. Mm. Ndio.
Unaona kuku,
Mm-hmm.
mayai yake kifaranga wakati kimeanza kuangua, Mungu amecreate hali ambapo chenyewe kinagonga mayai kutoka ndani mpaka inapasuka na kifaranga anatembea.
Mm. Ndio. Yes.
Lakini wewe ukijaribu kumsaidia kutoka from outside, unamuua huyo kifaranga.
Mm.